Pameshachambuliwa na tuliwapa muda, tuliwapa time hapa, na tumehifadhi kila neno, hatujasahau ambayo yamechambuliwa hapa katikati hapa. Yanga hatoboi, ili kundi bye bye Yanga, kila kitu tumehifadhi. Tafsiri rahisi ni kwamba kila risiti imetunzwa. Sawa Jadu, kama ulisema neno tumetunza, hatujasahau. Muda wenu wa maneno umeisha sasa, muda wa Yanga kufanya kazi ndio umeanza leo. Tuliwapa time hapa, mchambue, mjadiliane, mpange pointi zenu kwenye lile kundi, mshamaliza maneno yenu. Tunaokwenda kufanya kazi ni sisi Young Africans Sports Club. Sasa tulizeni boli, tulizeni boli, tunakwenda kufanya kazi ambayo nyie mmeifanya kwa maneno. Piga sana maneno hapa, tunakwenda kuifanya hiyo kazi sisi. Na uzuri mshatuwekea daraja kwamba Yanga inavyo struggle struggle hivi pale ndo kipimo chake cha kujua iko sawa vipi. Tumehifadhi kila risiti jamani. Kwa hiyo sasa tunawaomba waheshimiwa, baadhi ya wachambuzi na waandishi, tunawaomba waheshimiwa sana, tulizeni boli sasa. Mshapiga maneno, mshamaliza, tuachieni sasa sisi tukaifanye hii kazi, kwa sababu nyie mnaishia tu kwenye mdomo, sisi tunaishia kwenye vitendo. Tukiwaambia FAR Rabat tunakwenda kumshona New Amaan Complex, tunaingia sisi kwenye pitch kwenda kuifanya hiyo kazi. Wewe ukisema Yanga anafungwa unaishia redioni umekunja nne. Sisi tunazungumza kwamba tunakwenda kumshona FAR Rabat, tunaingia kwenye pitch. Sasa hili ndio ombi langu. Muda wa maneno ushaisha, tuachieni sisi wenye vitendo tukaifanye kazi yetu. Tuachieni sisi sasa, tutawajibu kwa vitendo. Kwa nini tumeondoka uwanja wa Benjamin Mkapa tumekwenda New Amaan Complex? Tajionea kwa vitendo. Muda wa sisi kujieleza hakuna, tunataka tueleze kwa vitendo. Tukiwaambia huyu anakufa, hatutaki mijadala, subirini Jumamosi panapojaliwa Mwenyezi Mungu. Hii mechi ya Jumamosi, Mwenyezi Mungu atupe uhai. Tumefunga goli 3-2. Chukuchuku amezunguka uwanja mzima anashangilia pale Gymkhana. Tumekaa tu kuna wazungu wazungu wengine wamekuja pale wakawa wanauliza, who is this guy? Yaani amevua shati chukuchuku yuko hivi. Who is this guy? Walikuwa kidogo kama wajiandaa shughuli zao, sio wanataka kuingia gym pale, kama hawaelewi. Wakahisi kuna mtu labda kidogo ana matatizo nini na nini, amezamia mule Gymkhana. Tukaambia huyo ni kiongozi wa KMC, msemaji. Oh, kwenye ligi wamecheza mechi 6, wamefungwa 5, wameshinda mechi 1. Wana miezi miwili leo ndo wanashinda mechi ya kirafiki. Akasema si, akamwambia eh. Akashtuka wala basi hatari. Kuona Kichukuchuku kafanya shughuli pale juzi Gymkhana. Na sisi ile mechi exactly tulikuwa tunakuja kuangalia. Ukiangalia tuna squad kubwa sana season hii. Kuna wachezaji ambao mpaka sasa hivi tunazungumza na nyinyi hawajacheza mechi ya kimashindano. Mchezaji kama Shua Boy, Farid Musa nafikiri, Dennis Nkane, hawa kina Ninju, kina Casemiro, Asinki walikuwa hawajapata dakika yoyote ya kimashindano. Na mwalimu amekuja mpya. Ndio opportunity za kuangalia. Mwalimu anaangalia, na wala haikuwa mechi ya kuangalia si mifumo. It's about individual. Asinki ana quality gani? Umwangalia make pacha ilikuwa nyuma, ilikuwa kipindi cha kwanza alianza Andambwile na Asinki, second half akacheza Asinki na Ninju. 6 alianza Balakonte, second half akacheza 6 Casemiro. 8 alianza Shehani, second half akacheza Shua Boy. Kwa hiyo ilikuwa kuna mixing ya position. Mwalimu alikuwa anaangalia wachezaji wale, fitness zao, wanachokielewa kwenye mpango wake na nini. Kwa hiyo it's about friendly, na sisi ilikuwa ni more tactical kuangalia. Lakini kumbe wenzetu wamekuja kimechi. Wamekuja kimechi mpaka wakarukaruka pale. Tukasema haya, na sisi kuwafurahisha tukaposti. Eh bwana, tumefungwa na KMC leo. Wamefurahi KMC. Timu yetu ya halmashauri imefurahi. Imefunga Yanga mchezo wa kirafiki. Safi. Kwa hiyo ile mechi wala haikuwa sehemu yetu ya maandalizi shekhe ya Champions League.
Na maandalizi ya Yanga Champions League wewe hutayaona wala hutayasikia wala hutayanusa. Tunapojiandaa na Champions League hii wewe hutaona, hutanusa Sheikh, wala hutasikia. We are more than serious. Japo hii safari hii ndio naongea hapa, sitaki kupindapindisha maneno. Kama taasisi we are more than serious na group stage msimu huu. Tunajua tunajiandaaje na tunajua nini tunahitaji. FAR Rabat anaweza kuwa mpinzani mgumu, lakini Jumamosi anatakiwa aache point pale New Amaan Complex. Na wanayanga tuko tayari kupambana naye aache point pale New Amaan Complex. Sisi tutakwenda kufanya kazi. Nyinyi mshafanya maneno, tulieni. Sisi tukafanya kazi yetu pale New Amaan Complex. Karibu dada, swali lako la mwisho.
Nilikuwa nataka kujua kuhusu ratiba ya wapinzani wenu, wameshaingia Tanzania ama hawajaingia bado, tutarajia kuingia lini?
Sahihi. Hawajaingia bado kwa maana ya timu. Wameingia advance party yao. Timu kwa mujibu wa taarifa ambayo iko mpaka sasa hivi ni tarehe 19 ndio watawasili Zanzibar. Wenzetu hao wanatembea na charter hizi. Yaani ni kituo Morocco, kituo Zanzibar. Kuna sehemu ya kushuka kuweka mafuta. Kupumzika, sisi tuoshe miguu. Kituo Morocco, kituo Zanzibar. Kwa hiyo wanawasili tarehe 19. Tutakuja kuwajuza taarifa zaidi kwa maana ya saa ambayo wanatua, ili kwa ambao mtakuwa mmeshafika Zanzibar mpate nafasi ya kuwapokea pia. Unajua Kiarabu kinapanda, Kifaransa kimo sasa hivi, waandishi mtawahoji. Maana Silva mliwahoji. Silva mliwapambania pale airport. Na wanakuja FAR Rabat, noeni Kiarabu hicho. Noeni Kifaransa, mtakutana nao pale, fanya nao mahojiano vizuri, mambo ya noge. Kufikia hapa ndugu zangu nasema asante.